Karibu mpendwa mtazamaji wa DSTV online ambayo umeshakuwa pamoja nasi kwa kipindi chetu ambacho nakizoea sana, Maendeleo Kwetu. Kipindi Maendeleo Kwetu kinagusia mambo mengi sana, huwa tunaongelea yapi yanayojiri hapa nyumbani kwetu Uvira, hususan katika jimbo letu la Kivu Kusini, hata pia kwa nchi nzima ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii leo tunakujia na mada nzuri tutakayoifurahia leo, na tutakuwa na mwaliko hapa ndani ambayo utakayemsikiliza maoni yake ni yapi kadiri na vile tutakavyokuwa tukimuuliza maswali haya. Karibu kuungana nasi. Kama nilivyowaambia kwamba tuna mgeni hii leo, na huyu unataka kujua fursa, unataka kupata fursa kumjua ametokea wapi na yeye ni yupi. Karibu mheshimiwa.
Asante.
Tulitamani kujua kwa majina, kwenda kujitambulisha na kuweza kutambulisha labda chama chenu ambacho naona umevalia mpaka shati.
Nashukuru sana kwa kunialika. Kwa majina naitika Zihimana Shabiri Patrick.
Okay.
Mimi ni president federal wa chama cha kisiasa Alliance pour la Bonne Gouvernance ABG, Federation ya hapa kwetu Uvira.
Wow, umeshasikia kwamba tuna mheshimiwa aliyejitambulisha kwa majina yake. Yeye ni mwakilishi wa chama cha ABG. Amemaanisha kwamba ABG inamaanisha nini tena?
Alliance pour la Bonne Gouvernance.
Alliance pour la Bonne Gouvernance. Hapa leo tuna mengi tutakayojadili na wewe katika hichi kipindi ambacho kinaitwa Maendeleo Kwetu uko DSTV. Hapa tunataka kujua mengi zaidi kutoka kwako kuhusu labda swala ambalo tutakaliongelea leo. Nini wanasiasa ninyi mnafikiria, aidha mnawaza kuhusu kupanda kwa dola? Katika siku za nyuma pale tulikuwa tunajua kwamba dola moja ilikuwa kama ni kiwango cha 1000 makongomani, kwa sasa imeshakuwa mpaka 2000. Sijui kwa upande wenu ninyi kama wanasiasa mnakwenda kutuwakilisha huko Kinshasa na sehemu zingine, mngekwenda kutuambia zaidi haswa mna mawazo gani na mafikiri gani kuhusu hili jambo?
Asante, nashukuru sana.
Okay.
Kabla ya kujibia kwenye swali, naweza penda kwanza nizungumzie kuhusu, nipane mwangaza kidogo kuhusu chama chetu.
Yeah. Itakuwa vyema zaidi kama utatambulisha kwanza chama alafu ndo tujibu kwa swali.
Sisi ni chama Alliance pour la Bonne Gouvernance ABG
Okay.
ambacho kimeundwa na Wakongomani
Okay.
wa 36 ambao waliketi huko Kinshasa, ambao walitoka mu 26 province ya RDC, wakakuwa accompagné na Honorable Jonathan Bialosu Kawata, autorité morale de l'ABG, na Honorable Jean-Pierre Pasi Zapamba Buka, président national de l'ABG, na Honorable Awenze Makiaba Alphonse. Hao watu watatu ambao walishindikiza hao wakongomani 36 kwa ajili ya kuunda chama ambacho inaitwa Alliance pour la Bonne Gouvernance. Na kwa nini walifikiria kusema kwamba wanaweza kuunda hichi chama? Na kufuatana na mambo ambayo sisi wakongomani wakaaji, le peuple congolais, biko naendelea na kuishi, vita iko kila mahali, tuko naijua na tuko naisikia. Pauvreté, ukosefu uko kwa kila ngazi za juu, pia na mainsécurité ziko kila fasi. Sisi kama vile wa membre wa ABG tukaikamata kama vile kama ile mambo yote ambayo iko natokea kwetu sisi wakongomani iko jina mauvaise gouvernance. Tukasema kwa ajili mkongomani aishi vizuri, apate kazi kama ilivyo, atumike, aishi kwa amani katika nchi yake, turestaurer mo yenye inaitwa Alliance pour la Bonne Gouvernance.
La bonne gouvernance, ndio mkachukua bonne gouvernance.
Tukachukua ile bonne gouvernance, na ni kweli kabla watu hawaya, sisi wanyachama au wapoliticiens au kila mkongomani hayafurahia hii jina ya bonne gouvernance, nchi haitatembea vizuri. Ndiyo maana tunaweza kualika kila mkongomani ajiunge pamoja na hii mawazo yetu na hii vision yetu ya uongozi bora, na tuna témoignage nzuri ambazo tunaanza nazo tayari kwenye wakubwa wetu wa viongozi wa chama cha ABG, wanaenda kuonesha matokeo mazuri Yenye inaweza kuleta matunda mazuri kwenye nchi yetu. Tunaweza pana mfano mkubwa wa chama Alliance pour la Bonne Gouvernance. Yeye alitoka wa kwanza, ministre mzuri Jonathan Bialusu Kawata alitoka wa kwanza, alikuwa proclamé na ODEP kwamba aligérer makuta mzuri sur les dépenses publiques de l'État.
Ye Jonathan.
Il a consommé ne fût que 4% sur le budget et 95,7% il a été utilisé comme il se doit mon budget yake ya ministère ya pêche élevage.
Wow. Tumekuelewa kama ulivyotambulisha chama chenyewe. Baada ya kuweza kutuambia chama mlivyokianza, labda umeshasema kwamba mmekianza kwa ajili ya kuweza kubadilisha kwa vile ambavyo tulikuwa tuko katika mauvaise gouvernance, hivi mnataka kutuingiza katika bonne gouvernance. Madhoea yetu ni kwamba tunapokea wengi sana tu ambao huwa wanakuja wanatuambia kwamba na sisi mtuchague, sijui na sisi tumekuja kubadilisha, sijui tunaitwa movement ya ujenzi kama mlivyojitaja vile, lakini tunavyowapatia nafasi inakuwa tofauti na vile ambavyo wanakuwa walikuwa wametuahidi. Sasa unafikiria aidha kwa upande wako unaweza ukaongelea nini hilo? Haitatokea siku labda ABG ije kuwa nayo AMG, niseme hivyo.
Asante, nashukuru sana. Bo, naweza kusema kwamba tuna mambo mazuri kwenye chama yetu ya ABG ambayo naweza kuelezea wakaaji wa hapa Uvira au wakongomani wote kwamba wakati ABG itakapokamata direction ya hii nchi kutakuwa mabadiliko makubwa na tuko naendelea kuziona. Ya kwanza, kuna désordre ambayo ABG haikubali. Tukamate mfano, chama ni nyingi kabisa katika nchi yetu ya République Démocratique du Congo, à peu près 600 partis politiques. Na mwa ile ma 600 partis politiques wengi hawana ile jina ya bonne gouvernance. Sasa siye bonne gouvernance yetu inaanzia wapi? Tunaanza kwa kufasiria vizuri juu ya parti politique, kazi rôle ya parti politique, mafaa ya parti politique. Kuna wengi peut-être hawajui mafaa ya parti politique. Parti politique ina jouer rôle kabambi mu vie courante, c'est-à-dire parti politique ina jouer rôle, il est intermédiaire entre les peuples et le gouvernement.
Okay.
Alors, cela veut dire que siye mu ABG, wakati umechaguliwa kama vile mwanamemba, kama vile population inakuchagula kama wenje utaenda wahakikishia kufikisha malalamiko yao ya wakaaji. Sasa wengi wanasababu rôle yao, wakati wanakuchagua unaenda huko Kinshasa, unaenda hapo Bukavu, unasababu hata kurudia hapa kwetu Uvira wakati ya congé parlementaire. Kwetu mu ABG, wakati unachaguliwa kama vile mwanabunge, ukikuwa Kinshasa, ukikuwa Bukavu, parti itakuoblige, directoire national itakuoblige kila vacances parlementaire urudie ku base yako électorale, wende uprésente un mini projet yenye unaweza fanya kwa ajili ya ile base électorale. Ni lazima ufike kwa ile base yako électorale, uangalie magumu iko wapi, mungini inaharibikia wapi. Sasa ni tofauti na zingine machama, tunawachagua wanaenda huko, tunakuja waona tena wakati ya mandat inaisha.
Ndio. Samahani kidogo, huko huko nakuelekea hivi, unaweza kutueleza nini ambacho, yani direct tu, ni kipi ambacho mtakachokifanya tofauti na vile wengine wanavyofanya? Labda ABG itatufanyia nini haswa baada ya kuipea madaraka? Kama mfano leo ABG mkipewa madaraka, ninyi mtatufanyia nini kitu ambacho kitakuwa tofauti na wengine ambao wako kwenye madaraka muda huu?
Sasa kama vile sie wanachama wa ABG tuna maobjectif zenye ifo tuatteindre wakati tutapewa hiyo madaraka. Kwanza tunalenga kulutter contre le tribalisme. Najua matribalisme zinaharibu sana nchi yetu, ubaguzi.
Ubaguzi yani.
Tunalutter contre la discrimination, tunalutter contre l'impunité, tunalutter contre la corruption. Hayo ndiyo magumu, tatizo kubwa kwenye nchi yetu. Na ukitazama vizuri, président national de l'ABG, son excellence Jean-Pierre Pasi Zapamba Buka, ni yeye président de l'Union africaine wa ma anticorruption, antivaleur mu Union africaine. Tuna lutter contre le détournement des deniers publics. Watu wengi wanapewa madaraka, anatiliwa kwenye ofisi fulani, wanaenda kuiba mali ya leta. Ndiyo maana kwetu sisi kama vile wanamemba wa ABG, yule yeyote ambaye atakayeingia kwenye chama chetu cha ABG na iko na ile roho ya kudétourner ma bien public de l'État, ule hatumkubalie na hatuwezi kumpokea kwenye chama chetu cha ABG. Tunahitaji tupate waongozi bora ili kila mkongomani asikie na furaha kuishi katika nchi ya Kongo.
Kwa yote ambayo amekwenda kutufasiria hapa, hivi unahisi kuwa ni nini kitakachofanya raia wa Kongo kuaminia nyinyi? Yaani ni kipi kitakachofanya kuaminika kwa raia wa Kongomani kwa yale yote ambayo mmekwenda kutufasiria mtakayoyafanya?
Kwa ambayo inaweza wapatia mwangaza, kama vile nimetoka kusema, tulisema kwamba Jonathan, autorité morale wa ABG, hapa le 4 janvier, il a été proclamé par l'ODEP premier ministre bien gestionnaire des biens de l'État. Ametoka wa kwanza, amegérer vizuri. Ile inaonesha kwamba mwanzo inaanza vizuri. Mwanzo inaanza vizuri, ni mtu ambaye hakukuwa na tabia ya kufitika madeniers publics. Kugisi alifuatana, gisi alipata ile fonds public, na ndio gisi aliitumikisha yote, na tukamshangilia kwa ile ambayo aliyoifanya. Na ile inatupatia mwangaza na kila mkongomani ajue kwamba ABG inalenga vizuri katika wakaaji wa nchi yetu ya Kongo, na pia hata kwetu Uvira atafanya mambo mazuri wakati watakapompatia madaraka ya kuongoza nchi hii ya RDC.
Wow. TV unaitazama mpendwa mtazamaji, ni DSTV hapa ndani ya nyumba. Kama unavyoniona, nimekuambia kwamba katika kipindi Maendeleo Kwetu nina mwaliko ambaye yuko hapa kutokea ABG, Alliance pour la Bonne Gouvernance. Tunayeongea naye kuhusu labda chama na mengine yanayohusu wananchi. Huko tunapotokea kwenye chama, nadhani kwamba swali letu lile tutakwenda kulirudia kwa mheshimiwa kuweza kutujuza sasa kwa upande wake. Sasa kwenye subject yetu ya leo, unaweza ukatuambia hapa mtazamo wako sasa kuhusu ile jambo tuliliongelea la dola. Kila mara inapanda, kila mara inapanda, mpaka wasanii wameshaanza kuimba manyimbo. Dola zinatutesa. Hivi mfano nyinyi ABG mkipewa nchi, aidha mtafanya kitu gani kuhusu hiyo dola kupanda panda? Aidha kwanza kabla tujaelekea kule, nini chanzo cha kupandisha dola kiasi hichi? Watu hawajaelewa mpaka sasa.
Asante sana kwa swali. Mbo, kabla sijajibu kwenye swali, ningependelea kwanza kila yule ambaye anayetutazama au yule ambaye atakayefuata video hii tufasirie kwanza kidogo kwa ajili ya pesa. Tungelipenda tupane mwangaza kidogo juu ya pesa. Pesa ni nini?
Okay.
Kwa machache, pesa ni kitu ambacho kinakupermettre, kinaweza permettre mtu kwa kulipa deni. C'est-à-dire au kuaccéder ku kitu fulani. Wewe una telefone yako hapa na mimi nina pesa yangu hapa. Pour que nipate hii telefone, il faut que nikupatie franga, nikupatie pesa.
Pesa, yeah.
Na hiyo pesa itanisaidia kuaccéder ku kitu yako yenyewe ulikuwa nayo, na wewe na kupermettre kupata pesa ambayo nilikuwa nayo.
Pesa, okay.
En généralité maintenant, hii taux de change, taux de change ni nini? Watu wengi wanasikia wanasema taux de change, taux de change. Taux de change ni Kiswahili.
Ongea, itaeleweka hata kwa Kifaransa.
Voilà, en tout cas, le taux de change, le prix de la monnaie lorsqu'il est exprimé à une autre monnaie.
Yeah.
Le taux de change ni prix ya monnaie wakati
Ni thamani ya pesa, ya kiwango cha pesa kwenye pesa nyingine.
kwenye pesa nyingine.
Okay.
Kwa mfano, mimi ninaishi hapa Kongo, nataka kujielekeza Burundi, Tanzania kwa kununua vitu huko. Sasa nilitoka huku na pesa za makongomani, hazitatumika huko Burundi. Il faut nipate makuta ya huko Burundi.
Ya Burundi.
Sasa kunakuwa modalité ambayo yenyewe wanafixe, ndio wanasema taux de change. Donc 500 francs congolais soit égal à 1000 francs burundais. Je donne seulement l'exemple, eh.
Okay.
Ile ni mfano ambayo mimi natoa. Na ile njo taux de change. Na hii taux de change ni wanani ambao wanaipana? Hii taux de change haipaniwe na mtu binafsi au na mtu kutaka yako unatia taux.
Taux de change inapaniwa na watu ambao wanaitwa les autorités monétaires. Na hao wa autorités monétaires ni nani? Tunaona directeur général wa Banque Centrale ndio ambao wanapana taux de change fixe.
Kwa hapo samahani, kwa maana nimeuliza kwa sababu watu wanalalamika sana.
Alors,
Hey, rais fulani, rais wetu wa nchi, ajali angeliteremsha kwanza nani dola ziteremke kwanza alafu ndio kila kitu kikae sawa. Nikafikiri kwanza labda inawezekana ni marais wa nchi ndio wanafanya kwamba dola zipande, aidha kiwango cha dola kipande au kishuke. Kumbe kuna watu ambao wanahusika na hilo. Huko tulitamani sasa kujua kinachokuwa chanzo haswa cha kufanya dola zipande hapa kwetu ni nini? Uchumi wa nchi kukosekana?
Kuhusu hilo swali kusemea kwamba presida au wanasiasa wanaweza kusema dola ipande, hapana, hiyo hapana. Tukiatazama vizuri, watu ambao wanaweza contribuer kusema dola ipande ni hawa ambao tunaita wa bacommerçant na baéchangeur.
Aha.
Hao ndio ambao wanaweza contribuer, na pia ule mtu ambaye nilisema kwamba mwenye nguvu, c'est lui qu'on appelle monétaire, ule directeur général wa banki. Sasa mara nyingi hapa kwetu Kongo, hapa kwetu Afrika, les autorités monétaires hawapendi jiimpliquer, wanaachilia dola kuporomoka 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 poromoka na kuistabiliser tena inawashinda.
Ndio.
Wakati nilikuwa nikifanya utafuti, nilichunguza depuis les années 1960 jusqu'en 2019, dolari ilipanda sana kwenye nchi ya Kongo ni hapa mu 2019. Ukiangalia wakati tulikuwa na Premier Ministre Matata Ponyo, najua hakukuwa kupanda panda kwa dola.
Ina maana kupanda kwa dola kunalingana na uongozi mbaya wa nchi.
Kupanda ya dola tunaweza kusema inaweza contribuer nayo kwa surtout les autorités monétaires, bale ba autorités monétaires, les directeurs général de la banque watajihusisha mara, mara sana na kupanda kwa dola.
Okay.
Na nikifahamia vizuri, sur le plan mondial, taux de change inapasha kuwa fixe. Sasa siye tuko tofauti, ukienda Misisi utakuta dola inavunjwa kwa bei fulani, ukienda Bukavu utakuta dola inavunjwa kwa bei fulani, ukiingia ku Banque Centrale utakuta nayo iko na yake taux de change. Alors ile yote iko dû na manque de suivi.
Ndio.
Donc tunaweza souhaiter les autorités monétaires bajiimpliquer mwa hii sujet ya taux de change, que le taux de change ikuwe fixe, ikuwe stable, hapana kupanda panda, kila mtu kutia bei yenye anajisikia.
Ndio. Okay. Tumekuelewa. Na katika hilo hilo mfano sasa, mkipewa madaraka ninyi, wewe ukuwe ndo directeur uliomwongea wa monetaire, unaweza ukafanya nini kuhusu hilo? Suluhisho lako kwa Wakongomani kuhusu hii upanzi wa dola inaweza ikawa nini haswa kwa upande wako?
Kwa upande wangu au kwa upande wetu sisi wanamemba wa ABG tunaweza kulia kwa sababu ukitazama hata kwenye dépliant yetu kuko kwenye tunasema juu ya stabilité monétaire. Hata kwenye katiba ya Congo article 170,
Inasemaje katiba hii?
katiba hii, tuna katiba ya Congo hapa, article 170 de la République démocratique du Congo
Okay.
inasema hivi: Le franc congolais est l'unité monétaire de la République démocratique du Congo. Il a le pouvoir libératoire sur tout le territoire national. Article 176 inasema hivi de la Constitution de la République démocratique du Congo.
Ndio.
Les banques centrales du Congo et l'Institut d'émission de la République démocratique du Congo. À ce titre, elle a pour mission la garde des fonds publics. Unasikia?
Okay.
La sauvegarde et la stabilité monétaire. Unatazama kwamba ni wao ambao uko na ile pouvoir ya kuistabiliser, ya kuilinda isiende iko na panda panda na inashuka.
Ya kulinda. Okay. Sawa.
La définition est La mise en œuvre de la politique monétaire, wao ambao wanaweza kuivaloriser, kuimettre en valeur. Le contrôle et l'ensemble de l'activité bancaire. Sasa tunasihi sana gouvernement congolais, les autorités supérieures, tunaweza plaider sie wa membre wa ABG wa angalie les autorités monétaires wajiréférer kwa hii constitution, article 170 na article 176 de notre pays.
Vizuri, naridhika sana na jibu lako, kwa maana umekwenda kusema kuwa pia na wewe umeachia kazi kwa viongozi, wakuu viongozi.
Ndio.
Nadhani kwamba wewe ni mzaliwa wa hapa nyumbani Uvira na umekuwa hapa japo kwamba umeshatembea kutoka kuelekea Kinshasa, sijui wapi ulikofika kule, lakini unavyotembea vile mpaka unarudi hapa Uvira, unaona vipi maendeleo? Labda tugusie kidogo, japo kwamba tutaingia kati kuhusu kitu kinaitwa security kwa Kifaransa. Hivi hapo kwa siku za nyuma tulisikia watu wameingiliwa huku na kule, huku na kule. Hapo hapo nataka nifahamu leo kupitia wewe, kwa maana nimekwenda kupata neema ya kuweza kuona leo, labda siku nyingine sitokupata. Unaweza ukatupa mtazamo wako ni upi kuhusu hali ya wizi wa mara kwa mara hapa nyumbani, mara wanaingilia huku. Juzi hapo wamekwenda kwenye mtaa mmoja, wameiba sijui nyumba kama 10 kama kumi na ngapi hivi sehemu moja. Hivi mtazamo wako ni upi kuhusu hali ya wizi inaendelea kuripotiwa hapa na pale kila mara hapa kwetu Uvira?
Sisi kama vile wanamemba wa ABG, Alliance pour la Bonne Gouvernance, kama nilivyosema wakati nilisoma maobjectifs ambazo sisi tunalenga, tulisema kwamba tunalenga kulutter contre l'insécurité, na kwa ajili ya hiyo ya insécurité hapa kwetu Uvira, sio kwetu Uvira tu, ni Kongo nzima, nchi nzima watu wanalia insécurité.
Okay.
Beni watu wanalia insécurité, sio hapa na hapa watu wanalia insécurité. Sasa tunaweza kusii gouvernement yetu d'abord, kuna mafaa fulani ambayo inaweza leta insécurité kwenye wakaaji.
Kama nini?
Kufatana tulikuwa mu sujet ya mbele ya kiwango cha dola, nchi yetu tunapashwa jiimpliquer, tunaweza si sana kwa président de la République kucréer, kufanya ma industrie.
Aha.
Manque des industries mu pays nayo inaleta matatizo fulani, wakati watu wanaishi ku comment on appelle ça, importation, hein?
Aha, kwa kutegemea
Kwa kutegemea kwa kuleta kutoa nje ya nchi kuingiza ndani ya nchi, pahali ya hein?
kutoa nje kuingiza. Okay.
Nous avons tout, tuko na vyote hapa kwetu, les industries, nous pouvons, hein? Les sucreries de Kiliba. Supposons, je prends l'exemple kama sucrerie de Kiliba inatumika kama ilivyo, Caritas CDC Kiringe, kama tunajihusisha na makaho, ha?
Caritas CDC Kiringe. Aha. Koto Congo.
Kama zile zote zinatumika, wanani watatumika mule? Ce sont les Congolais, ce sont les jeunes. Alors, kwa kukosewa na ile maactivités, kwa kukosewa na vitu vya kufanya, vinaweza pousser mtu fulani kuingiliwa na roho ya kwenda iko naiba katika usiku. Na tunaweza si sana gouvernement congolais ijiimpliquer mu dossier kwanza ya ku restaurer la paix, na kurestaurer la paix pale tunaona benye biko chargé na sécurité. Ceux qui sont chargés maintenant de la sécurité, hapo tunaona Constitution de la République, tunaweza angalia article 181.
181.
Non, 182.
182.
Article 182 de la République démocratique du Congo.
Ndio.
Inasema hivi: la police nationale est chargée de la sécurité publique, de la sécurité des personnes et de leurs biens, d'y mettre et du rétablissement de l'ordre public ainsi que de la protection rapprochée dans haute autorité. Na article 187 inasema hivi: les forces armées Comprend la force terrestre, la force aérienne, la force navale et leurs services d'appui. Elles ont pour mission de défendre l'intégrité du territoire national et les frontières dans les conditions fixées par la loi. Elles participent en temps de paix au développement économique, social et culturel, ainsi quand la protection des personnes et de leurs biens. Tukiangalia watu ambao wanahusika na sécurité selon Constitution de la République, article 172, 182 na article 187, ni police nationale na jeshi.
Na jeshi.
Pia tunawasihi sana nao watusaidie kwenye sécurité ku République Démocratique de Congo mzima, hii mauaji ya hapa na pale iishi. Pia tunaweza ambia wakaaji pia nao sisi wenyewe tuzishaurie kuingilia ndugu yako, unamnyang'anya mali ambayo alikuwa nayo, unamuua, unampiga mipanga, ina faida gani? Tunasihi sana Wakongomani tuwe na amani, tuwe na upendo, tusiuane kwa ajili ya vyama. Kuna watu wanauana kwa ajili ya vyama. Mimi ni mwanamemba wa ABG, wewe ni mwanamemba wa UNC, mnauana. Hapana, tusiuane kwa ajili ya vyama. Sisi sote tunacontribue kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu.
Wow. Tunashukuru kwa hilo, ila tukirudi nyuma kidogo, Mheshimiwa Rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alikwenda kutoa amri kwamba hairuhusi kwa mtu yeyote kuonekana nje usiku kuanzia saa 3 na kupanda. Sasa tunashangaa watu kwa saa hizo wanakuwa wameshalala tayari, lakini wanapokuja kuiba, wezi wamekuja kuiba ilikuwa saa 5, saa 6, wakati kwamba watu wameshalala, serikali imeshachukua jukumu, yani askari wameshatanda kote mjini. Kinachochanganya watu ni kwamba wale wezi wanapata fursa gani kutanda usiku kwenda kuiba wakati kuna nani, kuna serikali hata kuna jeshi ambayo inayofanya security usiku. Wanapitia wapi au wezi wanaoiba mida ya saa 5, saa 6, wakati watu wanaamuriwa kulala mapema mbele ya saa 3? Sasa wanakuja kuiba saa 6, saa 5. Wanapitia wapi? Hawawezi kuja kuiba watu wakati watu wamesha nani ni jeshi ndio limejaa mitaani. Inakuwaje? Tufasirie kidogo kuhusu hilo.
Asante sana. Tunaona wizi ukitazama hata kwenye Biblia, siko kanisani, hata na Biblia nayo inashuhudia kwa ajili ya wizi. Inasema kwamba kesheni, kwa kuwa mwizi hakuna anaweza kuchunga mwizi. Hata hawa watu ambao tunasema kwamba ambao wanahusika na sécurité, police et l'armée nationale congolaise, hata nao pia wanaweza kupitiwa.
Ndio.
Wizi ni watu ambao hata hauwezi kuwaelewa. Na ukitazama kusema kwamba serikali izingire mji wetu wa Uvira nyumba kwa nyumba, ile nayo hawawezi kuweza. Na sijue kwanza wanajipenyeza namna gani na kufikia kwa kiango kuingilia mtu fulani.
Samahani mheshimiwa, kwa maana hapa siku za nyuma hapa tulisikia wameiba Avenue Kitundu. Kuna watu wanakufasiria wanakuambia kwamba walifanya kitu cha saa nzima au saa 2 wakiwa wanaiba. Tena hawana kweli, hawana wasi, yani wako free, wanajisikia fresh. Wanaiba kama yani kama wako nyumbani kwao taratibu taratibu. Lakini mpaka kwa masaa 2 mazima hakuna hata risasi ya jeshi askari kuja kufanya labda niseme wanaitaka defense. Hakuna kuja kufanya defense. Hivi unaweza ukafikiria kwamba nani raia wanakutazama muda huu watakwenda kuelewa kwa hilo?
Kufuatana na hiyo swali ni mambo ya kuelewa, kwa sababu mwanajeshi hawezi, kwa mfano hakukuwa pale, mwanajeshi wa siasa hawezi kuiba wakaaji. Unasikia kazi yake ni kuchunga raia na mali yake. Manake huyo mtu ambaye anakuja kuiba haiko mwanajeshi, haiko parmi mubale ambao watu wanachunga siasa. Ni watu fulani ambao wanaforme groupe les rebelles, c'est qu'on les appelle les rebelles, ambao wanajiunga quelque part kwenye muji ili wakuje kuwaingilia watu. Sasa serikali nayo pia haitajua kwamba sasa hivi wanaiba fasi fulani, sasa hivi wako naiba fasi fulani, hawana ile mainformation.
Peut-être yenye tunaweza lancer kwenye gouvernement yetu kwa wale ambao wanahusika na siasa, wapane manuméro ambao kwa mfano tumepatwa na tatizo fulani ya wizi ambao tunaweza kufanya recours kwa kuita. Hata nilalamike kwenye nyumba, nani ataambia muhusika na sécurité kwamba wako na niingilia mahali fulani? Tunasihi sana watu ambao wanahusika na usalama mdogo, watu ambao wanahusika na sécurité kupana numéro yao. Kila mkaaji anapaswa kuwa na numéro ya watu ambao wanahusika na usalama. Wakati ya tatizo fulani, mtu anaweza kuwaita na wanakuja kufanya intervention.
Mpendwa mtazamaji wa DSTV, hii leo unavyotusikiliza ni kipindi Maendeleo Kwetu pamoja na mwakilishi wa ABG. Lakini katika hili swala la security nadhani kwamba itatokea siku itamwalika kiongozi wa askari jeshi hapa nyumbani. Nadhani hivyo mzee. Aje atufasirie mwenyewe kuhusu hali ya security inavyodhorota hapa, kwa maana niliwahi kumuona mapema mtazamaji mpendwa, akanambia kwamba bado yuko busy. Tukipata muda mzuri tutakwenda kumwalika kwa kipindi kijacho, nitakwenda kumsikia, tutaongea naye kuhusu swala hili haswa, tutaingia kiundani kuhusu hali ya security hapa nchini. Inakuwaje watu wanaporwa kila mara. Kwa hivyo nadhani kwamba itatokea siku ambayo mheshimiwa kiongozi wa askari jeshi hapa nyumbani kwetu atajitokeza kwenye TV yako. We baki tukuendelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku, utakuwa ukipata mapya zaidi. Hapo mzee, sijui kwa mwisho, labda tukielekea kwa mwisho mwisho huko, una ujumbe upi ambao unaweza kuwapatia serikali kutokana na hayo yote ambayo tumekwenda kuyaongelea leo? Kwa upande wako, na ujumbe upi kama wa mwisho ambao unaweza kuambia serikali?
Kwa upande wangu naweza kuambia serikali kufatana na haya mambo ambayo tuliyazungumzia, taux de change, tunasihi sana directeur général wa Banque Centrale du Congo ajihusishe na hii mambo ya taux de change kupanda kupanda kupanda, na wajihusishe pia na ile kufanya ile kucréer ile ma industrie nazo pia zitatusaidia kufanya ile mafuite de capitaux.
Ndio.
Wakati tuko na ma industrie hapa kwetu, hakuna mkongomani ambaye atatoka hapa na pesa kwenda kurangua unga huko Tanzania.
Ndio.
Na wakati mtu anaenda rangua unga huko Tanzania, là on parle de fuite de capitaux. Pali pesa ziingie kwenye Banque Centrale ya Congo, zinahama zinaingia kwenye banque ya nchi ingine.
Zinahama zinaingia ya Tanzania, ndio.
Na kuhusu hayo mambo ya sécurité, tuna si wakongomani wote, kila mtu achukue zamu, kila mtu ajionje na kujiswali, kwa nini nimuue ndugu yangu? Kwa sababu ukimuua ndugu yako na wewe pia kufa utakufa. Na pia tunasi gouvernement itusaidie kwa kufanya sécurité, serikali ifanye kazi yake. Hao watu ambao wanahusika na sécurité wajihusishe nao pia, ili wakongomani wasiende na kufa kufa kiolela na kuuawa na kuingiliwa katika nyumba, kwa sababu muji ikikuwa sana na mauaji na mawizi kila wakati, muji hauendelee, inarudia nyuma.
Okay.
Asante.
Kuna watazamaji ambao wako wanatazama muda huu lakini walitamani pia kuweza kujua ABG haswa, ninyi ambao tulikuwa nao kama walikuwa leo, address yenu ni gani, anwani yenu hapa Uvira, wanaweza wakapata vipi? Labda mko kwa nchi nzima, labda mtu yuko Uvira atamani kuweza kuwa contact, anaweza kawapataje? Ofisi yenu iko wapi?
Asante kwa wale ambao wanaotutazama. ABG siège administrative inapatikana Kinshasa,
Okay.
na tunakuwa na bureau ya Interfederation pa Bukavu en face ya ISP, na hapa kwetu Uvira tunapatikana mu Avenue Kalehe, commune ya Mulongwe, chini kidogo ya Hotel Hirondelle.
Wow. Kwa mtu ambaye pia alitamani kuweza kujiunga na ninyi, kama mfano mimi na chama changu, aidha sina chama, nitamani kuweza kujiunga na ABG, kuna masharti yapi yanatolewa kwa mtu ambaye anatamani kujiunga na ninyi?
Asante sana kwa kujiunga pamoja na ABG. Ni kukuwa kwanza Mkongomani, ukuwe na nationalité congolaise, ukuwe na miaka 18 na kuendelea kadhaa.
Okay.
Pia na ufurahie wewe mwenyewe na kucompléter, utacompléter fiche d'adhésion. Tuna fiche d'adhésion na pia unapasha kuwa na kitambulisho chako cha carte de membre. Hapo tayari utapokelewa kwenye chama cha ABG.
Paka nembo ni sura ya mtu.
Asante.
Kwa hivyo asante sana mzee kwa kuweza kuparticipate kwenye kipindi changu Maendeleo Kwetu ambacho huwa kinakuwa kila siku kama leo kwa mida hizi kunako DISTV. Nashukuru sana kwa uwepo wako mahali hapa, umeacha ya kwako kuja kunihudhuria.